Mheshimiwa Rais, kabla hujaingia madarakani, takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha zahanati na vituo vya afya vya jimbo hili la Tanganyika ambayo ilikuwa ni Mpanda DC walikuwa wanapata fedha za dawa shilingi milioni 56.1. Lakini kwa sababu ya kazi nzuri, ndugu zangu wa Tanganyika, ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia mapato ya serikali, ya kubana mafisadi, leo Mpanda DC inapata fedha za dawa shilingi milioni 272, kutoka milioni 56.1 hadi milioni 272. Huyu ndiye Magufuli, akiahidi anatekeleza. Magufuli oye! La mwisho, Mheshimiwa Rais, afya ni zaidi ya majengo. Uliahidi kuongeza watumishi katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, na kwa halmashauri hii ya Tanganyika mwaka jana tumeleta watumishi wa afya 24. Na Mheshimiwa Rais, jambo kubwa ambalo umelifanya katika sekta ya afya, tumeamua kupeleka madaktari katika vituo vya afya. Zamani madaktari walikuwa wanakaa katika hospitali, lakini madaktari watano, Mheshimiwa Rais, wote wako katika vituo vya afya vya Mishamo, Mwese pamoja na Kalema. Ndugu zangu, naomba nimalize kwa kusema huyu ndiye Magufuli, sio mtu wa maneno, akiahidi anatekeleza. Kazi iliyobaki tumwambie asante Mheshimiwa Rais na tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutekeleza majukumu yake. Nimalize jambo la mwisho, nimesahau Mheshimiwa Rais, ulinielekeza pale, umevutiwa na kazi kubwa na nzuri ya Wanatanganyika ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, na Mheshimiwa mbunge kaka yangu Kakoso aliomba kwamba umpatie ambulance na umenielekeza. Ndugu zangu wa Tanganyika, Mheshimiwa Rais amenielekeza kati ya ambulance 50 moja tuilete katika jimbo hili la Tanganyika.